This is blood.
Inakaa damu ya mbuzi.
Hii ni damu, ni mbuzi, ni ng'ombe, ni kuku ama ni nini?
Kwani unaelewa damu na dawa?
Yes.
Halafu nakwambia?
I'm a scientist.
Nakwambia ni?
Usisahau.
I know that.
Hii, this is blood.
Nimekwambia ni dawa. Sasa unabishana na mimi? So
Yes, because you are trying to. Okay, anyway. What were you doing?
Ni damu, ni dawa nilikuwa napaka hapa ndani kwa bedroom. Nilikuwa napaka dawa ya mende, juu mende zimetusumbua kwa nyumba.
But mbona ungepaka huku kwote mende?
Kina nani?
Simulike damu sana.
Sasa bwana wako na umeshaua.
Simulike
Hey, is he dead already?
Case.
Is he dead? Is he dead?
Napumua.
Eh.
Let me see.
Kai.
Hebu cameraman tuingie huku ndani.
Where?
Eh?
Eunice.
How can you fail to know your own niece?
Namuelewa. Namjua Eunice.
Unajua Eunice? Ako wapi? Yeye ndio tunatafuta.
Mimi sijui mahali yuko. Hata amenikawia kabla nipigie simu.
Unajua kitu imefanyika kwa Eunice? Unajua kitu imemfanyikia ama kitu amefanya?
Ah, sijajua.
Okay, there is something may happen na najua unajua. Ndio maana pia unajaribu kujidefend. Unaona? Na ukifanya makosa jaribu kumficha, ni wewe ndio utakuwa kwenye shida. Na kuchat na yeye ni Afande Kipto.
Afande?
Afande Kipto anamwambia umefaulu kumficha.
Aya.
Mnaficha nani?
Who are you hiding?
Umeiona. Alafu chini kuna Eunice. Auntie, tafadhali hao watu wakikam waambie hujaniona.
Where?
Yes. Hello guys, hello my people. It's Aman Dangulo official. Yes, we are in. Tuko ndani, tuko ndani, tuko ndani ya nyumba guys. Yeah, before nipatie Hawa awasalimie guys, do what you call subscribe. Yeah, subscribe manze. Subscribe. Kumbuka kusubscribe. Subscribe yako ni muhimu zaidi. Yeah, subscribe yako ni muhimu zaidi. Tunashukuru Mungu zaidi kwa jinsi na ambavyo ametulinda usiku na mchana mpaka wakati huu. Ametulinda siku zote na ambazo tunapumua mpaka siku zijazo. Manze tunashukuru God sana na kila kitu tunasemanga ni mbele ya Mwenyezi Mungu ndio maana zinafanyika. So Hawa, greet them kisha niendelee.
Yes, hello, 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 hello guys. It's your Hawa hapa. Tunashukuru Mungu, it's another beautiful day na tuko in venye our brother amesema hapa. Lazima tufanye kazi ya Mungu. Si kazi ya Mungu tunafanya.
Ni yote, yote.
Yote. Kila kitu tunafanya. So guys, msisahau kusubscribe, muende pale pia kwa Hawa's Show, mpige sub pale, share na tuachieni comment yenu pale, itatusaidia sana.
Yeah, so guys manze, kwanza nashukuru zaidi kwa wale ambao mmekuwa kutusupport hapa na pale. Another thing manze, tumekuwa na hii story yenye tumekuwa tukifuatilia ya Peter, Peter who the Ugandan man. Yeah, huu Peter manze, kwanza niko na maswali mengi sana kwa Peter. Yeah, kwa Peter tunamuongoja afike, najua anataka anadropiwa hapa very soon. But guys manze, before anything else, hapo kwa comment section wale mnajua Peter, yes, wale mnajua Peter, you can tell, mnaweza tuambia kumuhusu. Unajua kuna mengi zaidi yenye nyinyi mnajua yenye sisi hatujui, unaona?
Yeah, by the way.
Na pia kuna mengi yenye sisi tunajua yenye nyinyi hamjui, Yenye nyinyi hamjui.
Hamjui.
So sisi tunaletea yenye sisi tunajua, na nyinyi naye mnafaa mtupatie nyinyi mnajua.
Yenye mnajua.
If tumekutana na mtu na mnamjua guys, just tell us, Dangulo chungana sana na huyo mtu, ama Dangulo fanya hivi fanya hivi, huyo mtu atasaidika, huyo mtu atasaidika. So guys manze, tunafuatilia historia ya Peter. About that guy mwenye alikuwa amekata katwa, ako hospitalini, uzuri hakukufa. Yeah, hiyo ndio maana tunashukuru Mungu.
Yeah, the guy was still breathing.
Yeah. Alikuwa bado hai.
Tukamkimbiza hospitali.
Yeah, alikuwa bado hai, ako hospitali mpaka sasa hivi anahudumiwa, na akitoka hospitali tu hivi lazima tamleta on camera guys, atuambie kwani ni nini kiliendelea, unaona?
By the way, hatujui kitu ilikuwa ina happen between yeye na msichana.
Yeah, we don't know. Hatujui chochote, bado tuko kwa giza. So tunasubiri hata kama ni kumkuta hospitalini, tamkuta tumhoji, tumuulize ni nini ili happen. Nini ili happen? Juu msichana alikimbia. Unaona, msichana alikimbia mpaka leo hatujampata, but tuko kwenye harakati za kumchunguza tuone tutafanya namna gani ili tuweze kumpata. So sitaki tupoteze time guys, sitaki tupoteze time. Peter ako hapo nyuma, Peter ako nyuma ya kamera. Peter, Peter hivi. Peter, Mr. Peter. Yes, how are you? Mzuri sana.
Eh.
Uko poa?
Iko poa?
Yeah, welcome again.
Yes.
Nice to meet you again.
Okay.
Yeah, so sitaki tupoteze muda, Peter.
Okay.
Unajua tunachunguza pale huyu msichana alienda.
Yes.
As you can see, police station wamekupatia how many days? 4 days.
Yes.
Walikupatia 4 ama 5?
No, actually 72 hours.
72 hours.
Yes.
Yeah, walikupatia 72 hours huyu msichana akuwa amepatikana.
Yes.
Na pia sisi juu tulikuwa kwa hiyo kesi bado tumepewa masaa, sisi tumepewa 4 hours.
Mm.
Ah, 4 days. Tumeambiwa 4 days tusipoleta ripoti kuhusu huyo msichana, pia sisi tutakuwa kwenye hali mbaya, unaona?
Tutakuwa kwenye shida.
Yeah.
So kitu yenye iko hapa hivi Peter, nataka tushirikiane na wewe.
Okay.
Unaona? Yeah, nataka tushirikiane na wewe.
Mm-hmm.
Akili yako, akili yangu, akili ya Hawa, akili ya cameraman tuweke pamoja, tujue tunafanya aje kwa hii maneno.
Mm-hmm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Yeah, wewe ndio ulituita.
Mm.
Wewe ndio ulikuwa unajua kitu, wewe ndio ulikuwa unajua kitu ulikuwa unataka kwenda kufanyia mke wako, na bila wewe hatungepatana na hiyo scandal.
Yeah. Mm.
Tumepewa, Pia sisi tunafaa tulipe, tujue huyu mwanamke tunampata aje.
Mm-hmm. Yes.
Juu kitu ya kwanza wamesema hiyo ni attempted murder. Ni walisema attempted murder ama ilikuwa nini?
Yeah,
Yeah.
Yeah, so
attempted murder.
Attempted murder.
we need to find him. Na vile eh?
The guy is still alive.
Yeah, so wewe unituambie tunaweza kusaidiaje?
Yes, he's still breathing.
Although umetuzungusha huku, umetuzungusha huku, but we don't know. Sijui ni kwa nini unatuzungusha. Ni either utupeleke utuambie, okay, umetuambia kuna anti yake mwenye unajua.
Yes.
Na ndio maana tuko huku.
Yes.
Unaona?
Yes.
Guys, by the way, si ati tumekuja huku saizi, tumekuja huku kitambo sana. Na our brother here alituambia kuna anti yake mwenye yeye alikuwa anajua. Unaona? Na anajua pengine huyu msichana ametokea kwa juu ndo anasikizana naye sana, si ndio?
Kwake. Yes.
Okay, so unaweza tueleza ni nini na happen zaidi juu sasa umetuzungusha na tuambia mara sijui umesahau mahali alikuwa anaishi.
Sasa okay, tumekuja huku because najua yeye anaishi around huku and I'm sure anajua hii story and there's a possibility kwamba anaweza kuwa ameficha huyu msichana since not that we are just close, she's also close to my wife since it's her auntie. Yes, so I believe she has a clue, so that's why we are trying to locate her. Niliacha akiishi somewhere along this road, but I'm not very sure ni wapi.
Okay.
But huku kuna mahali hata tunaweza enda huko tuangalie kama tutampata. We can even call her.
Nimeona ulituambia tuturn ati ni kama ni huko nyuma.
Inakaa, I have a feeling ni huku nyuma. So tunaweza enda huko at least I call tuone kama tunaweza mpata.
Okay, before tuende, niko na maswali kadhaa, maswali mbili tatu.
Uliza, uliza.
My brother, nimejaribu unajua, tangu ndo tukujue, hatukuchunguza kwanza tujue ni nani, unaona?
Yes.
But vile hii scandal ilitokea ilibidi tukuchunguze kwanza tujue wewe mwenyewe ni nani, unaona? First thing, huyo ni bibi yako wa kwanza ama kuna bibi mwingine? Because kuna mahali niliona ulienda ukapata bibi. Kuna place nilienda nikaona nikana kwamba ulipata bibi.
Yes, this is my second wife.
Eh? Oh, second wife.
Yes, nilikuwa na bibi and si unajua maneno ya ndoa and
Okay, bibi ulimtoa wapi? Bibi wa kwanza.
bibi wa kwanza nilimtoa ushago. Yes.
Okay, niko na swali. Mimi unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Uliza.
Juu kuna mahali nimepitia Ebru TV, like Ebru, something like Ebru. Ama nikufananisha.
Yes.
Ulipata mtu huko.
Yes.
Eh, huyo ndo wa ushago.
Huyo sasa
Eh.
let me just come clean.
Just be come clean.
Just come clean because kuna watu sana kuna wengi sana walikusupport. Eh? Upande vile ulikuwa Ebru. Wameniletea hizo report, wananiambia huyu jamaa alikuwa Ebru TV na kuna bibi alipata huko. Kwani tena kulienda aje? Unajua tena ni vizuri kunini.
Okay, I don't know what to say bila kukanyaga wanawake vidole now that Hawa is here because I don't want, I would not like her to feel bad, I can say. Okay, she posed huko, she posed as a perfect match. Yaani mpaka mimi nikakuwa so impressed. When we went to the house, nikapata it's directly the opposite of what my expectations were.
Oh, sasa mambo ikuenda sawa.
Haikuenda sawa. And imagine that was only after Not even a year.
Okay.
So now mi nikajiita kamkutano, nikaona wacha nirudi soko.
Alafu ukarudi soko.
Yes.
Sasa mwenye rudi soko ni huyu huyu wa kwanza
Ukapata?
Kumbe it was out of the frying pan into the fire.
sasa. Ama sasa nikuulize aje?
Ehe.
Ule wa Ebru ndio wa kwanza ama ndio wa pili? Huu ni wa tatu.
Na kuna si kuna huyo anasema alitoa ushago. Where is this?
Wa ushago anasema ndio wa kwanza.
Oh.
So wa Ebru ni wa pili.
Yes.
Alafu huyu ni wa tatu, huyu mwenye amefanya scandal.
Yeah, huyo ni watatu.
Okay, another question.
Yes.
Nasikia wewe ni uncle fulani, uncle nani, uncle Lamonike. Sasa siku hata najua yeye ni uncle Lamonike hapa hivi. So do you know Lamonique?
Who is Lamonique? Hivi.
Let me say he's a relative. Yes.
Oh, so unamjua?
So you were the uncle.
I'm the uncle. Yes.
Oh, okay.
Unajua tumeshangaa because you know many people were asking that you know this guy is Uncle Lamonique. Si tunashinda Lamonique ndo nani?
Ah, kumbe ni true. Okay, so guys manzi, so guys, kama kuna maswali ingine pia mnaweza niandikia hapo ya kumuuliza, but saizi si masaa ya maswali, ni masaa ya kufanya kazi.
Yes.
Wacha tuende tuone jamaa anatupeleka wapi, tuone kama tutapata huyo madam. So cameraman, please, nataka tuende pole pole, step by step mpaka tufike hapo. So guys manze, msichoke. Don't be tired. Wanasemanga? Don't kwa kizungu, msichoke, msichoke kuangalia, msichoke kusubiria.
Stay tuned.
Stay tuned.
Stay tuned. So tuendelee tu. So hawa wewe ndo utakuwa dereva wetu, sawa? So bro, ingia ingia ingia, acha nikufungulie bro.
Okay.
Ingia cameraman. Ama mimi niingie. So guys manze, guys tufanye hivi guys, guys you know inabidi tupeleke huyu jamaa step by step, step by step, because pia sisi tusipofuatilia story tunaweza jikuta pabaya. So nataka tukae hivi pole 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 mpaka tupate huyu mwanamke. So nasikia tukipata auntie yake tutapata huyu dem. Na kitu muhimu ni kupata huyu mwanamke, huyu dem. Unaona? Kabla hata serikali impate, acha sisi tumpate wa kwanza. Alafu pia huyu jamaa mwenye ako OC, wacha ashughulikiwe na juu anashughulikiwa na gava. Akishashughulikiwa na gava atamleta bado on set. Tujue mambo iko aje. Twende cameraman. Ama au unge turn. Turn. Yeah, so guys, do what we call subscribe, do what we call subscription. Yeah, to subscribe, to subscribe, to subscribe, to subscribe, to subscribe. Yeah, to subscribe manze, tufike at least by the end of this month tufike 50,000 subscribers. Yeah, by the end of this month tufike 50,000 subscribers. Na I know tutafika. Tuko at 45. Yeah, mtu mmoja atumie mwingine link, mwingine atumie mwingine link, tukisonga, si ndio? Yeah, na I know wanasemanga umoja ni nguvu, utengamano ni udhaifu. So we know we are one. Eh? Sisi tuko kimoja, hatuko kama wale watu ambao wametengana, si ndio? Yeah. So tuingie kwa gari. Oh. Ingia tu kamera, ingia. Angalia simu. Twende. So bro.
Yes.
Mi nataka tu coordinate tafadhali.
Okay.
Na please, we know, unajua hata wewe mwenyewe ni umeponea tu. Uliona askari pia alikuwa anasema anataka kwenda naye.
Yeah.
Because alisema huyo ni bibi yako na hiyo kazi ni kama mmezoea. Sasa sijui hiyo ni mara ya kwanza ama
You know, mimi na yeye, I've realized we are two very different people. I mean, very different characters. So I never knew this face of hers as a, let me say, as a criminal, because this is crime already.
This is crime.
Yes. So, sikujua. Actually, I've never been involved in this.
Tunaenda hivyo straight.
Yes, twende straight.
Okay.
Kuna a junction on your far left. I think,
Fanya hivi, huyo madamu nakuongea naye, ulimpigia simu akuingia sasa simu.
yes.
Eh, so mpigie.
Wacha nimpigie.
By the way, hebu mpigie. Lakini hizi area, si ndio?
Mm.
So hawa itabidi tumesimamisha.
Auntie, unanisikia? Auntie,
Yes.
habari yako? Okay, sasa
Hebu shikilia hii.
tuko okay. Niko hapa kwa junction fulani hapa mahali ulinionyesha but nilisahau.
Hebu weka loudspeaker.
Sijui kama naweza kuona kidogo. Hello? Niko hapa kwa junction.
Shika hii.
Unanisikia?
Hebu leta tuweke loudspeaker.
Hebu kidogo nikupigie tena. Loudspeaker ni
Usiongee bana. Unajua nini hafai kujua tuko nini wengi hivyo.
Oh, by the way.
So hebu piga.
piga niweke loudspeaker.
Bro, umwambie uko peke yako juu ni kama naogopa.
Weka loudspeaker. Hello? Yes, nilikuwa nasema niko hapa kwa junction. Kuna hii barabara imeteremka a steep slope and then nimefika hapo kwa junction. Sasa sijui ulinionyesha nyumba gani?
Unajua hapa mahali nilikuwa na stay nilihama kwanza, lakini ni hiyo roho
Okay. So sasa unaishi wapi?
nikasonga mbele mbele kiasi.
Okay. So nitakuja wapi? Nataka tuongee kidogo.
Hapana kwanza. Hapana.
Kwa nini? Usiogope, this is not about the police. I just want to talk to you.
Uko peke yako hapa?
Eh, niko peke yangu.
Hapana, unanidanganya. Sure.
Niko peke yangu.
Ya, unanidanganya.
Aya, nikuje uone. Niambie tu nikuje wapi. Niambie tu nikuje wapi kwa sababu
Hapana, ni kama unanidanganya kwanza.
I'm alone.
Sure.
Yes. Yes.
Sasa unajua mahali nilikuwa nakuelezea hapo nilihama, niko kwa hiyo roho bado na huku chini chini kiasi.
Aha. Okay. So naona ka junction kenye kanaingia to my left. Niingie na hiyo junction.
Ingia na hiyo junction, kuna pahali utanipata hapo nje.
Aha. Okay, sawa, wacha nikuje. Haya.
So cheki sasa fanya hivi. Unaona? Nataka utashuka. Tuende pale.
Yeah.
Ni kwa hii junction ni juu ama ni chini?
Hii ya juu.
Juu.
Yes.
So nataka tuende pale. Wewe utashuka na hii simu. Hii simu iko na sauti, sawa?
Okay.
So utaacha hii ya kupiga. Amekwambiaje? Ako kwa hiyo route.
Ameniambia. Yes.
Okay, wewe utashuka na simu zote, sawa?
Okay.
Tembea simu zote juu pia kumpigia kama utamuona.
Okay.
So sitakufuata nyuma kama tu watu wa kawaida wenye wanatembea kwa barabara. Unaelewa?
Yes.
Then nitakaa kwa umbali but tuna record chini ya maji.
Okay.
Unaona?
Yeah.
So ukifika hapo wewe jua vile unaongea na asijue uko na sisi. Tafadhali.
Sawa.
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 Sisi wenyewe tutakaribia polepole mpaka tufike pale mko.
Okay.
Sawa.
Sawa sawa.
So awa. Na mbona ni kama alikuwa anakatakata. Anajua hii story, si ndio?
Ni kama anajua.
Sasa kumaanisha kuna
But
Usimwambie anything, si anafaa kuwa anajifanya ajui anything ili happen.
Wewe twende.
Twende tu.
Nani huyu lazima anajua, si anajua, si ndio?
Anajua. Anajua.
So nasikia Mumbai is not all about police.
Yes. So, umesikia vile anakataa kataa?
Okay, sasa hebu
Anajua. Twendeni.
Ama ako na yeye.
Tutajua tu, nitajua nikifika hapo. So on your left, turn left then right.
Simame na hapo uende.
Okay, sawa.
Tufuate pia nani?
Sawa.
Mpaka mpaka.
Sawa.
Na in case tumshike hivi. Usitembea
Sawa, sio.
Okay, acha nishuke kwanza. So,
Yes. So naingia na this one. Shika.
Yes.
So nani? Steve, acha sisi tufuate nyuma. Enda.
Sawa.
Enda tu pole pole.
Okay.
Junction. Nimeingia, umesema nitakupata wapi? Okay. Sawa. Okay. Yes.
Yes.
Habari ya wewe?
Mzuri sana.
Okay.
Mm.
Mimi nimekuja, lakini si umeona nimekuja peke yangu.
Mm. Yeah.
Vile tu tulikuwa tumesema.
Mm.
Eh.
Hauna mtu mwingine?
Sina mtu mwingine.
Uko serious?
Nimekuja peke yangu.
Eh.
Yes, vile tu tulikuwa tumesema.
Hauna mtu amejificha pale?
Hakuna. Wewe ukiangalia hapa, unaona mtu hapa na huko.
Ah. Eh, sawa, acha nikubali.
Hebu acha hii gari ipite kwanza.
Uko peke yako?
Yes. So, this is about my wife.
Mm. Mm.
Unajua wewe, you're the best of her friends in the family.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama have you seen her of late? Niko na siku kama 3 hatujaonana.
Mm. Mm.
Na sasa I came to find out her whereabouts because alikuwa ameniambia anataka kutembelea.
Mm.
Yeah.
Na mimi hata sijui nilimuona lini, hata last sijui nilimuona lini. Nimemkawia zaidi.
Like how long?
Hai, ni muda mrefu.
Mm.
Ni siku mingi zaidi.
Mm.
Eh.
Sasa siwezi jua ako wapi.
Mm.
I'm looking for her. Do you have a clue of maybe her whereabouts? Ni nani mwingine anaweza kuwa ameenda kwake? Kama yuko kwako?
Eh, sasa juu mimi nimemkawia, nimemkawia zaidi ama kuna ubaya?
Mm. Mimi sijui.
Mm.
I don't know. I'm just looking for her because she said she's coming to your place.
Mm. Ah, nimemkawia.
She's been mentioning, mentioning, mentioning auntie, auntie.
Ah.
Sasa nikasema, since you are the only of her favorite auntie, let me just come maybe tukutane nisikie kama maybe ako kwako because ni kama ameniblock or something.
Ah. Mm.
Her calls are not going through.
Mm.
Her phone maybe is on flight mode or something. Did you try calling her?
Nimemjaribu lakini simu yake haiendi through.
Are you sure?
Eh.
Hey, okay. No, kwani hamjaongea of late kabisa kabisa?
Ah, tumekawiana hata amekawia kabla anipigie na akaangi hivyo hata ndio nashindwa ni nini.
Mm.
Mm.
Sasa nitampata wapi? Because I really need her urgently.
Mm.
I need to meet her urgently.
Mm. Nimemkawia. Hata kumpigia simu sijampigia.
Sasa sijui naweza mpata wapi. I thought I could have found her at your place.
Mm. Mm.
Yes.
Sasa hata mimi sielewi. Naweza shindwa alienda wapi.
Kwa sababu, okay, you told me, you asked me nimekuja peke yangu kwa nini, if I can ask.
Eh. Lazima ningekuuliza.
Uliniambia nikuje peke yangu.
Mm.
Kwa nini uliniambia nikuje peke yangu? If I can ask.
Lazima ningekuuliza juu saa zingine unajua mambo zingine zinaharibika na mambo inakuwa mtu anakuwa mahali pabaya.
Mambo zingine, what do you mean mambo zingine?
Sasa
Poa.
Oh, poa sana.
uko poa?
Yes.
Umempata mami?
Nimempata.
Eh, mambo?
Yes.
Poa sana.
Sasa bro, si huyu ndio mami unasema ako na huyo msichana?
Yes. Huyu, she's her favorite auntie. Yes. And
Cameraman, songa tu hivi. Hebu sio
Hawa ni kina nani na umeniambia uko peke yako?
oh, these are just friends.
Hapana.
Hawa ni marafiki zangu.
tuko hapa kuongea. We are here to talk.
And we are harmless.
Eh, na tuko very harmless.
Na si umeniambia uko peke yako?
Yeah, si unaona they just came.
No.
Hawa ni kina nani?
They just came.
Okay, mimi naitwa Brighton na sisi ndio tulipata hiyo incident ilifanyika huko, sisi ndio tulipata ikifanyika.
Incident gani sasa?
Eh?
Incident gani na sijui mahali hata hapo. Huyu amekuja na story ingine.
Mali nani yako? Mali nani yako?
Eh, nani?
Uji mali nani yako?
Amekuja na story ingine hata
Wewe
Ah, hebu ngoja.
sielewi.
unaongelea nini? Unajua sasa wewe mwenyewe unajiweka kwa nini?
Unaongelelea nini?
Wewe unaongelea nini?
Because inakaa she knows something. Kuna kitu anajua.
Umesema huyu ndio auntie yake.
Huyu ndio auntie yake.
Juu mimi nimemuuliza kama amekuja peke yake. Sasa naona watu wanatokelezea hata nashindwa ni nini kama kuna ubaya.
As you saw, I came alone.
Nashindwa kwani kuna ubaya yote?
Ubaya iko.
Mimi nimekuja peke yangu. Si umeona?
Ubaya gani nielezeni.
So they just came and found us talking.
Sasa mami,
But they are my friends.
ona kitu yenye iko, bibi yako anaitwa nani?
And
Mkeo anaitwa nani?
anaitwa Eunice.
Eunice. Unajua Eunice?
Eunice.
How can you fail to know your own niece?
Namuelewa. Namjua Eunice.
Unajua Eunice? Ako wapi? Yeye ndio tunatafuta.
Mi sijui mahali yuko, hata amenikawia kabla nipigie simu.
Unajua kitu imefanyika kwa Eunice? Unajua kitu imemfanyikia ama kitu amefanya?
Ah, sijajua.
Okay, there is something may happen na najua unajua, ndio maana pia unajaribu kujidefend.
Yeah.
Unaona? Na ukifanya makosa jaribu kumficha, ni wewe ndio utakuwa kwenye shida. Unaona? So kama unajua mali yako tuelekeze, tuambie yako hapa mali fulani na mali fulani, tujue vile tunamsaidia. Juu pia si nafaa kumsaidia.
Yeah.
Ah, sijui mahali yuko.
I have a feeling anajua. She knows my wife's whereabouts. She's aware mahali yuko. Because even whatever she's talking about ati
Okay, vile umekuja hapa amekwambia aje? Vile umekuja hapa umemuuliza nini?
Now, let's refer to the conversation ya simu. Unakumbuka ameniambia nini nikiwa pale nikipiga simu? "Are you alone?"
Yeah.
Eh?
Mbona uuliza swali kama hiyo?
Nikashindwa mbona ameniuliza kama niko peke yangu.
Lazima ningemuuliza juu kuna unajua kuna mambo ina happen
Okay.
Okay.
yanga mtu anajikuta.
Listen, listen.
Yeah.
I'm your relative. Okay? But now, how do you ask me I'm alone when visiting you, whether I'm alone when visiting you?
Lazima ningekuuliza.
Mi naona kuna
Lazima ningekuuliza.
Ona mami, tuambie pale msichana wako ako.
kitu anajua.
Wewe ndio unajua pale yako.
Mi msichana sijui mahali yuko.
Mimi, the last time I spoke to her, alikuwa ananiambia anataka kwenda kwa auntie. So when I came back, chenye kilitokea kilitokea. I knew the first place to find her is in her auntie's place.
Mami, let me tell you, unajua ndio tukutafute, kuna sababu imefanya tukutafute.
Mm.
Yes.
Na hatujataka kwanza polisi wakukute.
Mm.
Unaona? Tumetaka kwanza sisi tukukute. Because najua maybe umepigwa simu na polisi. Kuna mapolisi wamekupigia simu.
Asijaona.
Hujapigiwa simu na mtu yoyote?
Sijapigiwa
Huyu mama ni muongo.
Kwa nini unakuwa muongo?
Sijapigiwa.
Hataki kusema ukweli.
Mbona unakuwa muongo?
Sijapigiwa, sijaona.
She's hiding something.
Juu huyu ndiye amenipigia simu na akaniuliza place mahali niko na nikamuelezea juu namjua. Sasa imekuwa mambo gani kumeharibika?
So this is hapa ndio unaishi?
Mimi naishi hapa.
Unaishi wapi? Okay, kwako ni wapi?
Mi naishi huku. Naishi hapa.
So sisi kile tutafanya kulingana vile tumepatiwa authority na serikali.
Mm. Mm.
Unaona? Kwanza bro, hebu leta, bring your phone.
My phone.
Bring your phone. Another phone. Unaona kuna simu nyingine kwa mfuko.
Na niko na simu.
Leta. Mami, naomba unipatie simu yako. So, do you have another phone?
Ah.
Okay, hizi simu wewe umesema ni this huyu ni shemeji yako, si ndio?
Yes.
Huyu ni shemeji yako. Mami, sisi nataka tufanye hivi. Haina haja uanze kupelekwa mbio na serikali. Najua unajua pale msichana yako. Unaona? Pale msichana yako. Juu yeye ni wewe ni auntie yake. Na the only place inasemekana pale anaweza enda ni kwako.
Yes.
We know uko na yeye. Tafadhali. Sisi hatutaki kumshika ama hatutaki kumpeleka mahali, tuko hapa kumsaidia.
Ama tukifungua hapa tukampata.
Unaona? Unaona, tuko hapa kumsaidia. Wacha tuwezi ingia kwa mtu tu hivyo. Unaona? Tuko hapa kumsaidia.
Juu kuna sheria ya.
Unaona? Tuko hapa kumsaidia.
Mm.
Please, kama unajua penye yako, tafadhali tueleze yako wapi.
But mimi naweza ingia.
Mimi sijui mahali yako. Hata saa hizo amekawia bila kunipigia simu.
Unajua mi nitaingia hapa na najua nitampata hapa. Bro, mi nitaingia hapa.
Hauwezi ingia kwenyewe.
Hapana.
Because si mara yangu ya kwanza kuingia hapa.
Hapana.
Nitaingia na nitampata.
Hebu fungua hii simu yako mama. Ah, fungua tu kama nimeshika hivi.
Hapana.
Amesema bibi yako anaitwa nani?
Eunice.
Eunice. Tutajua tu.
Umesema hamjaongea of late? Mimi sijamuona for the last 3 days. The last 3 days. Najua utapata. Anyway.
Simu ni yako.
Si umekaa na simu yangu kwa muda mrefu.
Simu ni yako, tulia.
Ah, umekaa na simu yangu kwa muda mrefu.
Awe tulia, simu ni yako.
Mi nahitaji simu yangu.
The phone is yours, tulia. Siwezi enda.
Ah, nahitaji simu yangu. Huwezi kaa na simu yangu kwa hiyo muda yote.
Sikia.
Ona mami. Hakuna mahali naenda na simu yako.
Mimi, my two phones are here.
Simu yako, simu ya
My personal and my work line ziko hapa.
Hapana, amekawia nayo sana.
And I'm not worried.
Hapana.
So,
Inafaa nichukue simu yangu.
Tulia. Ona mami. Kuna mahali sasa ikifika ndaanza sasa kuonyesha mimi mwenyewe ni nani. Na nimekuambia naitwa Brighton, sijakwambia jina ingine.
Kama ufichi kitu mbona una nini simu yako?
By the way, there's something you
Why you
Okay, umesema naitwa Eunice, si ndio?
are hiding.
Ah, nipe simu yangu.
Anaitwa Eunice.
Eunice, okay, naona hapa hivi. Okay, mtu wa mwisho kuchat na yeye ni Afande Kipto.
Afande?
Afande Kipto anamwambia umefaulu kumficha.
Aya.
Mnaficha nani?
Who are you hiding?
Atu, na
That must be.
Hapana.
mnafanya nini na polisi? Siri na polisi.
Hiyo sijui yoyote. Si nakwambia Eunice sijamuona kwa muda mrefu kwangu.
Ah?
Afande Kipto anakuuliza, mmefaulu kumficha. Lakini sasa mtu mwenye unaongelea hajamjibu bado.
Sikia. Hajamtaja. Oh.
Hii ni message mpya.
Ah.
Mmefaulu kumficha bado mami hajamjibu. Ni kama kwa ameiona. Alafu chini kuna Eunice. Auntie, tafadhali hao watu wakikam waambie hujaniona.
We.
Sasa unaona huko.
Another thing anamwambia auntie, huyo mwanaume kuna mambo yenye yeye pia anajua na haijajulikana. Ati huyo mwanaume kuna mambo yenye yeye pia anajua na haijajulikana, but mimi bado sijaitoa nje, but naona yeye ameungana na watu wenye wananifuata kunishika ili wanieke ndani kwa sababu ya kufanya mauaji.
Ala.
Although sijui kama huyo mtu amekufa juu nilimwacha akipumua. So mami, unajua historia yote.
Anajua.
Mami, unajua historia yote.
No wonder aliniuliza uko peke yako.
So mami, simple.
Because she's
Hii simu peke yake inaweza kufanya ushikwe. Tuambie pale msichana yako.
Na kama sijui mahali yuko.
I know.
Umetuambia hujui anything kumuhusu na ndio hizi text.
Sijui mahali yuko mimi.
She knows.
Hadi anakutumia. Hadi anakutumia nini? Hadi anakutumia picha. Amemtumia ndio hizi, amemtumia picha akiwa ameua. Akiwa amemkata chini.
Ai?
Unaona? So unajua anything, everything.
Ai?
Mi sijui mahali yuko.
Na ngoja hizi picha alipiga saa ngapi?
Ona Steve, Steve kuja hapa, kuja hapa Steve. Kuja.
Hmm?
Huyu mami tunaenda naye.
Mm.
Huyu mami, huyu madam tunaenda naye. Mami, ni either utuambie pale msichana wako.
Mi hakuna pahali naenda. Mi hakuna pahali naenda.
Wewe ndio umemficha, si ndio?
Mi hakuna pahali naenda.
Mimi I come to you in due respect.
So uko na connection na polisi na pia uko na connection na mtoto wako.
Please. Imagine huyu anatucheza.
Alafu pia wewe kuna kitu yenye msichana anasema kwa text anajua umefanya maovu but bado hajaitoa nje.
No. Maovu gani?
Gani hiyo?
Maovu gani?
Okay, tuachane.
Si unaona naficha mambo zingine?
Okay, tuachane na hiyo.
No, mimi
Tuachane na hiyo because hata msichana hayuko hapa, but mami, tafadhali nataka tushirikiane mimi na wewe.
tukimpata si atasema?
Huyu msichana tunaweza msaidia. Unaona? Huyu msichana anaweza saidika ukikubali kushirikiana na sisi. Tafadhali.
Yes.
Kubaliana tuende pale penye yako, hata kama amejificha wapi, tutaongea na yeye. Unaona? Tutaongea na yeye. Unaona? Na tunaweza msaidia tafadhali.
Na kama sijui mahali yuko.
Sasa
Auji mali yako na ndio anakutext.
Unajua, unajua.
mnaongea
Anakuambia usijaribu kueleza mtu mali penye niko, kumaanisha unajua.
Yeah. Yes.
anajua anatuficha.
Imagine she's making our work so hard.
Tafadhali mami, mimi nakuomba.
Na hata unaona tumekuja tu sisi wenyewe.
Eh?
Hatuja involve anyone ama the police.
Si unakumbuka we have an ultimatum from the police. Mimi nilipewa 72 hours.
Ama tuite polisi. Tuite polisi.
Na huyu anaweza tusaidia but she's not willing to.
Tuite polisi.
Eh?
Juu si ni msichana wake anakata
Hapana.
Tuite polisi.
ni auntie.
4 days. Yani, yes.
Hawapigia polisi basi, ni kama madamu hataki kunini.
Mi hakuna pahali naenda mimi. Hakuna.
Pigia wale mapolisi waambie wakam.
Mimi juu sijui msichana mahali yuko.
Ati?
Hujui aje and the chats are clear
Sijui msichana mahali yuko.
Ona.
that
Madam. Ni either cooperate ama tukuforce.
Si either you cooperate ama sasa si tukua tuanze kukuforce.
Hao simguse, usiguse, usiguse, usimguse.
Huyu mama ananibo.
Achana yeye.
Nini?
Ona, ni either cooperate, hii simu urudishiwe. Evidence yote iko kwa hii simu.
By the way,
Unaona? The whole evidence iko hapa.
Mimi nataka simu yangu.
Hakuna simu nakupatia. Ni either cooperate.
I think I have more evidence to this thing.
Unaona? It is good to cooperate, mami.
So ongea tu ukweli, hatu huyu msichana wako hafanyi anything.
Mimi sijui mahali yuko.
Hakuna kitu anafanywa.
Ai ai.
Mbona unakuwa hivi? Ni wewe unaweza msaidia, kwani unadhani atajificha mpaka lini?
Na uzuri huyu mtu hakufa. Angekufa je?
By the way, ndio good news, mami. Huyo jamaa hajakufa.
Yes. Ako hospitali.
Tunaweza saidia huyo msichana. Unaona?
So, before it's too late.
Another thing, huyo msichana alisema huyo jamaa alikuwa mwizi. Unaona? So kama alikuwa mwizi, tunaweza msaidia.
Yes. Yes.
Ya kuja tu atu.
Unaona? Ya kuja tu atoe statement ni hivi na hivi na hivi. Juu hata sisi ametoka kwa mtego. We need, tunahitaji pia sisi kujiondoa hapo.
Mimi, I did not.
Unaona? Sisi ndio watu wa kwanza kuwa kwa hiyo scene.
Yes.
So ni lazima tukue na evidence ya sisi kuonesha sisi sio sisi tulifanya hiyo kazi.
And now we have evidence here.
Evidence ndio hii hapa, picha umetumiwa. Text ndio hizo. Unaona? Tafadhali. Ama pia wewe tukupeleke huko ndani.
Na picha kama nilitumiwa na kama sijui mahali yuko, mnataka nimtoe wapi?
By the way, tunaweza because ulitum okay. That means
Ulitumiwa na nani? Umeongea hata na polisi hapo. Polisi anakwambia ufichue
Cheki.
kuna
msichana.
Nani?
polisi anakwambia umfiche.
Steve. Hawa, chukua hiyo kamera. Chukua hiyo kamera. Steve, kuja uchukue mami twende.
Hey, hebu kuja.
Hawa, afanya hivi Hawa, endea gari. Hawa, endea gari.
Endea gari.
Endea gari. Mami utoki hapa. Hapa utoki. Endea gari.
Because now
Juu sasa itabidi sasa tufanye. Haraka haraka Hawa.
mimi I have to lazima nijinasue kwa huu mtego wake.
Mbio mbio. Ama kitu.
See now
Kwani uko na mbio? Uko karibu hapa?
haiko mbali.
Juu sasa mami ukitaka cooperate sisi tunaenda nitakuonesha pia tunaweza cooperate na wewe, sawa?
Yes.
So utatuambia pali yako.
Mimi sijui mahali yuko.
Hujui, hujui, hujui na unajua. Just speak. Speak up.
Ongea tu ukweli.
Sijui mahali msichana wako.
Because mimi by then nikwambia hii gate naweza fungua.
Hata ni kama atoki hapa.
Utaingia kwa wenyewe aje?
Mimi naweza fungua.
Ni kama mami atoki hapa.
Hapana.
Mimi naweza fungua.
Hapana.
Unaona angekuwa anatoka hapa.
Hapana.
Huyu mami ni kama atoki hapa.
Hapana, huwezi ingia kwangu, uko na ruhusa gani?
Huku ni kwako?
Juu ni mahali na stay na ni mahali naishi.
Na sasa why are you making life so hard for me? Huh? And yet everything is clear here.
Simu yangu. Nipe simu, nipe simu yangu, nipe simu yangu.
Wacha ukali, we have evidence here.
Kuna mahali nataka kuenda, mmeniharibia wakati. Mi nataka simu yangu niende.
But you are also wasting our time as well.
Juu kuna mahali ilikuwa inafaa niende na masaa
Wewe pia ni mharibifu.
Hakuna mahali unaenda.
imeisha.
Ona,
Masaa
You are
pigia hawa kuja haraka.
imeisha.
not going anywhere.
Mi nipe simu yangu.
We have evidence
Hapana.
Hata sasa hivi mnaniwestia time.
here. We have evidence here and remember from the look
Nipeeni simu yangu.
Hakuna cha evidence.
of things.
Nipe simu yangu.
Haona, hakuna cha kupatia simu. Unaona?
Nipe simu yangu.
Na hutanipost nikupatie simu.
Juu mi nataka kuenda pale, hata nishachelewa. Time imeisha.
Hakuna simu nakupea madam.
Wakati umeisha.
Hakuna simu nakupea.
Hata nikuchelewa nachelewa, nipe simu yangu.
Hakuna simu nakupea.
Nipe simu yangu.
Now that tuko na simu yake,
Nipe simu yangu.
Mimi namwambia hakuna simu nampatia.
twende kwa gari.
Eh?
Nataka simu yangu.
Twende kwa gari.
Ah, tunatoka na huyu madama hapa.
Mi nipe simu yangu.
Acha gari iletwe.
Nipe simu yangu. Nahitaji simu, nataka kuenda.
Wewe wachana na simu, wachana na simu kwanza.
Nimechelewa tayari. Ah, we songa kando, we songa kando.
You can even go to You can even go
We hauta uyuko, mi nataka simu yangu niende.
siko haja na I'm in this thing.
Madam,
Huh?
Songa kando.
unanijua mimi?
Nataka simu yangu.
Ushaiona
I'm in this
Mi
hii sura mahali?
thing.
nimechelewa masaa. Nipe simu yangu.
Ushaona hii sura mahali? We.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Oh, we ndakupiga kofi.
Nipe simu yangu.
Why is she using force, by the way?
Nipe simu yangu, masaa imeisha. Nipe simu.
Cheki.
Kwa nini?
Mi nataka simu yangu. Nipe simu yangu.
Wait.
Nataka simu yangu mimi. Masaa imeisha.
No. Tulia, tulia.
Kwa mumeniharibia wakati.
You know, hata sisi we tuko
Mi nataka simu yangu, nataka simu yangu. Unaniambia nini? Nipe simu yangu.
Hawarakisha haraka.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Ambia hawaharakishe.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Eh, hawa kimbia kimbia kimbia.
Nipe simu yangu, wakati umeisha.
We.
Muda umeisha. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Nani?
Si utulie.
Nipe simu yangu.
Tulia, tulia, tulia.
Wakati umeisha, nipe simu yangu.
Tulia. Ama tumshike atulie, tumshike ndio atulie.
Nipe simu yangu.
Wacha tumshike ndio atulie.
Simu yangu.
Ah ah.
Nipe simu yangu.
Wacha tumshike ndio atulie.
Nipe simu yangu.
Fungua hiyo milango.
Nipe simu yangu.
Shika hii simu.
Nipe simu yangu.
Nimemshikilia.
Muda umeisha.
We.
Nipe simu yangu.
Hawafungue mlango wa nyumba.
Fungua, fungua, fungua hiyo mlango.
Nipe simu yangu.
Iko na nguvu.
Nipe simu yangu.
Sasa wewe ndo unatushinda hapa hivi.
Nipe simu yangu.
Ingiza yeye hapo.
Ai.
Funga, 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 funga.
Haya, nini hebu? Anatupele huu, ona, ingia na hiyo side ingine. Ingia na hiyo side ingine. Ingia na hiyo side ingine. Guys, huyu lazima atoe information. Huyu, Hawa. Hebu cameraman, ingia. Lazima aende atoe information pale iko.
Cameraman, kaa hapo karibu na yeye.
Unajifanya
Umekuwa mjeuri.
unajifanya mjeuri, si ndio?
Drive to the police station straight away.